Nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi na zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Napenda nitume waraka huu kwa wakala wa shetani au Yuda Iskarioti, ulimwengu milenga. Nami napenda zungumze neno hili ya kwamba ikiwa ni watu au mamlaka au kundi limemwagiza mbwa mfu huyu ya kwamba mchafue Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, napenda zungumze hivi ya kwamba hiyo ni vipande vya pesa au kitu chochote alichopangiwa alipwe, ili tu amchafue mtu wa Mungu huyu, ajue ya kwamba hivyo vipande hataona faida juu yake, hizo pesa hataona faida juu yake, hatakubali afe, hatakubali asione hai uwai kwamba nikishafanana kwake, kwa sababu tu ya kuuza na kumchafua mtu wa Mungu na kutamani kuona mtumishi wa Mungu akiharibikiwa huyu. Nami naonya, asikie, masikio yake asikie, hata ndugu zake wamuone kabisa ya kwamba hana sifa hata moja ya kumchafua mtu wa Mungu huyu. Napenda zungumze mimi kama mimi hapa, sikuvuta na mchungaji kwa pesa zake au uwezo wake, hamna namna yake yoyote nyingine yoyote. Niliendesha pikipiki kutoka mkoa wa Rukwa hadi mkoa wa Mbeya nikifuata imani hii, nikifuata imani hii. Sikufuata pesa Mbeya, sikufuata mali Mbeya, sikufuata kutafuta pesa Mbeya. Nilikuja kwa ajili ya imani tu na kuona Mungu akinivuta nije Mbeya kwa ajili ya kujifunza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu. Nami namuonya mwamfu huyu ya kwamba ajue hizo pesa, hivyo vipande vitamtokea puani. Hana sifa, hana sifa hata moja, hata moja ya kumtukana mtumishi wa Mungu huyu. Hana sifa. Dunia ijue, dunia ijue, haijalishi yuko wapi, yuko wapi. Nataka nimuone tu ajue kwamba hana sifa, hana sifa hata moja, hana sifa, hana sifa, hana sifa. Hizo pesa hao waliomtuma ajue ya kwamba atalipwa tu, atalipwa tu. Maumivu anatumia mtumishi wa Mungu huyu kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu vijana tuliokuwa tumeharibika, tuliokuwa tumepotea. Ajue hiyo damu itakuwa juu yake, hiyo damu itakuwa juu yake. Napenda kuzisia hata mamlaka zijue hizi nyimbo nilioimba mimi, huo wimbo, mjue kwamba hizi nyimbo hatujaimba tu kama waimbaji wengine wauni. Hizi nyimbo yuko Mungu nyuma yake, yuko Mungu nyuma yake, yuko Mungu nyuma yake. Zitabaki kuwa moto duniani, zitabaki kuwa upanga duniani. Na nasema kwamba kama mtatuondoa, ndio mwisho wa ulimwengu, ndio mwisho wa ulimwengu. Jueni ya kwamba ikiwa kuna watu wanaotoka nje ya lango na kukemea ushoga, mjue ndio mwisho wa ulimwengu, ndio mwisho. Ikiwa sisi kama kikosi cha Injili ndio moja ya watu tunakemea ushoga na kukemea maonezi na kukemea vitendo vichafu, mjue ya kwamba ndio mwisho, ndio mwisho wa ulimwengu. Hasira ya Mungu iwaka, hasira ya Mungu iwaka, na hiyo ndio mwisho wa ulimwengu. Mjue kabisa, mjue kabisa, sijue mamlaka ya kwamba huyu mwamfu hatambua hivyo, hatambua hivyo, hatambua hivyo, ajue hivyo, ajue hivyo.
Huna sifa, huna sifa. Wewe mtoto mdogo sana, huna sifa, huna sifa, huna sifa hata moja, huna sifa. Mungu abariki sana.